Haya, asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Vijana hoye! Wangwana hoye! Nyandarua hoye! Wapi wangwana Nyandarua niwaone? Nyandarua hoye! Murang'a hoye! Wapi wangwana wa Murang'a nione? Wangwana wa Murang'a simameni niwaone. Murang'a hoye! Wangwana wa Kirinyaga wako area? Wasimame tuone wapi wanjara wa Kirinyaga hoye! Haya, na wenye boma. Vijana wa Nyeri muko? Muko area? Hebu simameni tuwaone vijana wa Nyeri hoye! Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme karibuni sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ile kazi tumekuja kufanya hapa ni ya muhimu. Vile mlisikia waziri amesema, pale nyuma kulikuwa na project kubwa kama hii, lakini vile iliendeshwa haikukuwa na matokeo yoyote. It had no impact. Na ndio sababu hiyo wakati nilidesign hii project nilisema ya kwamba hii project lazima iende kwa vijana mashinani, na ndio tukasema vijana hawawezi kutambulika Nairobi. Tukasema vijana watambulike katika kila ward. That is why we devolved the identification of this program from the headquarters, not to the county, not to the constituency, but to the ward, the smallest unit that we could identify. Na tulisema vile vile tunataka hii project ama program isiwe ni program yenye iko na brokers, yenye iko na patronage ama yenye iko na ufisadi. Na ndio tukasema those who are going to be beneficiaries of this Nyota program lazima ni watu wawe ni watu wa kujituma. Sio lazima ujulikane na mbunge, sio lazima ujulikane na MCA, sio lazima uwe rafiki wa governor ama chief. Kila mmoja wenu amefika hapa kwa sababu ya kujituma. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu hapa alihongana ndiye akuja hapa? Mimi nataka nijue kama kuna mtu alikuambia nipatie pesa fulani so that you can be part of this program. I want you to raise your hand because I want to deal firmly, decisively with anybody mwenye yako hapa ati alilipana. Kwa sababu hii program, we said it must be transparent and it must be accountable and it must have integrity. Mimi nataka niwapongeze each and every person seated here. Wewe mwenyewe wakati uliona hiyo program, ulitumia simu yako, ukatumana, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ukuje Kabiruini, leo umeketi Kabiruini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa alisaidiwa na chief? Kuna mtu hapa alisaidiwa na mheshimiwa? Kuna mtu hapa alisaidiwa na MCA? Si kila mtu alijituma? Wewe mwenyewe ulichukua simu yako uka-apply, ukaenda ukapata maagizo, ukaenda the next step, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, na umefika hapa leo. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu ya kujituma kwenu, that is why we are here today. Na mtatoka hapa hivyo. Nyinyi mnanielewa? And let me tell you the background, because mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekosa kazi. I have a lot to do. But this is very important. Kwa sababu Kenya hii kwenda mbele, We must position the place of young people in our nation if we are to tap into their talent, their knowledge, their expertise in driving our country into the future. Nyinyi mnaelewa, and I'm telling this to every young person and to every Kenyan. The largest, the most important asset that we have as a country is our human capital. That is the most important asset. It is more important than gold. It is more important than any money. The asset of our human capital. Yani, ile rasilimali kubwa tuko nayo Kenya ni Wakenya wenyewe. Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba because the largest asset we have, the most precious resource we have is the young people, is the people of Kenya. We must invest in them. Na ndio sababu mnaona from school, when I was elected president, we had many challenges on matters to do with education. CBC was a problem. Teachers, we had a shortage of 116,000 teachers. We had a deficit of classrooms. Stakeholders did not know when to move from primary school to junior school, how junior school is going to transition into secondary school. And that is why I took it upon myself that we are going to reform the education sector. Leo mimi nasimama mbele yenu hapa kuambia we have taken concrete transformational steps in reforming our education sector. Ile CBC ambayo ilikuwa na changamoto mingi tumeirekebisha, tumeinyorosha. Sasa wazazi, walimu and other stakeholders wanajua tukitoka primary school tunaenda JSS, tukitoka JSS tunaenda secondary school, na hiyo taratibu we presided over the transition from primary to junior school, and this year, this January, we are presiding over the transition from junior school to the first cohort of senior school or secondary school, grade 10. We have enhanced the money for our education from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year because education is important. It is the single biggest empowerment we can give to the young people of our nation. We have hired by this January 100,000 teachers. This January alone, hii January hii. In fact, last week and this week, we've hired 24,000 teachers to go to our classes. Why? Because education is important. Because we must equip the young people of our nation with knowledge, with skills, for them to make a useful contribution to our nation going into the future. We have reformed the issues of funding for our TVETs and our universities. Today, we have a student-centered funding model that makes sure that we treat every student in a unique manner, depending on merit and depending on their ability and the ability of their parents to pay or not to pay. So tumefanya hiyo mambo yote because tunataka vijana wa Kenya wapate empowerment ya elimu, wawe na skills, talanta zao tujue, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lakini tukishafanya masomo pia we must have a plan beyond. Mtu akimaliza form 4, what happens? Mtu akimaliza standard 8, what happens? Mtu akimaliza university, what happens? Mtu akimaliza college, what happens? Yule ambaye amekosa kutransition from one class to another for whatever reason, what happens to them? And that is why we have designed five interventions as government to make sure that the money we spend in education, the 700 billion shillings we spend as Kenyans kusomesha watoto wetu, we must get value out of it by making sure the product of education, the young people who get out of school, we must place them in areas where they can contribute to the progress of our nation. And I've told you we have five interventions. Number one, I told the people of Kenya we were going to run a public construction intervention. Many countries, and I know some of you have read this, many countries, for them to create jobs, they have engaged in public infrastructure development. And that is why, as an administration, tulianzisha project ya housing. Housing was not just about jobs, was not just about houses. Nyinyi mnanielewa? Housing was not just about houses. Housing was about jobs. Much more importantly. Today, as I talk to you here, we have half a million young people working in our affordable housing program, building houses, markets, hostels, engineers, architects, masons, plumbers, carpenters, and all the other trades. People who have graduated from college, people who have graduated from TVET, people who have graduated from VCTs. We have half a million of them. Number two, we have also rolled out a program on export of labor. My CS, Alfred Mutua, is sitting here, and his PS, my friend Mwadime, they are there. They will tell you that through our National Employment Authority portal, in the last 2.5 years, 500,000 Kenyans, young people from our nation, are working in different parts of the world. We have made it possible for them to go and work in America, in Germany, in Asia, in Middle East, and our revenues from diaspora remittances have gone up by $1 billion in the last 2 years. Nyinyi mnanielewa? And we have done it deliberately kwa sababu tumesema kama serikali hatuwezi kungojea ya kwamba itatokea tu nafasi ya kazi. Lazima tuwe na mpango. We must have a plan. And for the first time, I can confirm that the government of Kenya has a plan on how young people are going to access jobs. Intervention number three, which we have done. Number three, we have worked on making sure that our digital infrastructure, already we have 30,000 kilometers of fiber optic rolled out in Kenya. Our target is 100,000 kilometers of fiber optic. And we want another 1 million young people to work in the digital jobs space. As I talk to you, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi katika mitandao. Digital jobs, working for companies in America, in Europe, in Asia, but working from Kenya. Muliniona last year, nilienda pale Ruiru kufungua kampuni moja inaitwa CCI. In one building, 5,000 young people from Kenya are working for companies in America from one building on our digital jobs platform. Nyie mnanielewa? We are rolling it out to every TVET. We are rolling it out to the Jitume centers.
We are rolling it out to ICT hubs. And that is why we have given money to every member of parliament to build an ICT hub in every ward in the Republic of Kenya, because we must plan for our young people to get jobs. Mnanielewa vijana wangu? And each and everyone seated here, you have an opportunity to access those opportunities. And today here, leo hapa tumekuja, wale ambao wanaweza kwenda kufanya kazi, wale walimu nimewaambia tumeajiri 24,000 this month. Wale wa digital jobs, they are working in the digital space. Wale wanataka kwenda kufanya kazi Marekani, Ulaya, Saudia, wapi, wametembea. And we have made it easier for them to go and work outside Kenya. Lakini tukasema vile vile tuko na vijana wengine hawajabahatika kwenda export of labor, hawajabahatika kwenda digital jobs, hawajaenda, sio masons, sio carpenters, sio electricians, hawajaenda kutusaidia katika program ya housing na markets na hostels. Lakini ni watu ambao ni wananchi, vijana wa taifa letu la Kenya. Tukasema hata na wao lazima tuwapange na biashara. Ni mnanielewa? Na ndio leo hii program ya Nyota tumekuja hapa. Na tumekuja hapa na nataka niwaeleze hii program itafikia vijana 820,000. We are looking for 820,000 young people to participate in this program. We have four components of this program. One component is the one you are seated here today, business support. We've come here to support you and support your businesses. There is another program which is going to follow of young people who are working. Pengine alienda kwa mjengo, amefanya kazi ya electrical mpaka amekuwa electrician, lakini hana certificate kwa sababu hakuweza kwenda kwa college. Mwingine ameenda kufanya kazi mahali fulani, ni mechanic, lakini hajapata bahati ya kwenda shule, lakini siku hizi anaelewa hiyo kazi ya mechanic. So we are looking for 20,000 such young people. And we are going to give them to pay for them a short exam, and then we are going to give them certificates. So that kama mtu amekuwa akifanya kazi mahali fulani, lakini hakubahatika kwenda college, sisi kama serikali sasa tutamlipia fee ya kufanya examination na tutamlipia pesa ya kufanya certificate. Ndio hata na yeye kesho anaweza kwenda mahali fulani aende aseme, mimi najua kufanya kazi ya electrical, mimi naweza kufanya kazi ya mason, ndio hii certificate yangu ya plumbing, ndio hii certificate yangu ya kufanya kazi fulani ya carpentry, ya tailoring na hiyo ingine. Mimi nataka niwaulize vijana, if you have, kama mko na marafiki, kama mko na majirani, kama mko na watu ambao your compatriots ambao unawajua wako katika hiyo sekta, waambie waende kwa 254, inaitwa star, yes, *254#, watembee kwa Nyota, wajisajili. They don't need any connection, they don't need any patronage. We will identify them and we will sort them out. Mnanielewa? The third component of this program, tuko na vijana wengi, and I'm saying this so that you can help me. Nataka munisaidie tufikishe hiyo program kwa wenzenu wengine. Tuko na component nyingine. We are looking for 90,000 young people, watu ambao hawajawahi kwenda college. Mtu alimaliza standard 8 hakubahatika kusonga mbele, alimaliza form 1, form 2, form 3, form 4, hakuenda kufanya course mahali popote na hana njia yeyote.
We want those people, kama mnawajua na kama wananisikiza everywhere they are, we are looking for 90,000 young people who have no skill, who have not gone to any college, hata pengine hawana masomo ya kutosha. We want them kwa sababu tunataka kuwalipia pesa ya kwenda kufanya course yenye wanataka. Kama unataka course ya hairdressing, kama unataka ya tailoring, kama unataka ya mechanic, kama unataka ya plumbing, kama unataka ya electrician, we have identified mastercrafts around Kenya. Sisi number one, tutakulipia mahali utatrain. Number two, tutakupatia pesa 6,000 every month kuhakikisha ya kwamba uko na pesa ya kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tunakupatia si ya kulipa fare hii ingine, hapana, ya kulipa fare ya kwenda shule na kurudi nyumbani. Mnajua, si mnajua fare ni nyingi. Tunaelewana? So we are looking for 90,000 young people. Na wakiongezeka kuliko 90,000, we're going to sort them out. Kwa sababu tunataka kila mmoja wetu. We want to support as many young people as possible. Tulikubaliana pale nyuma, kazi ni kazi. Wale ambao wanaweza kwenda export of labor waende wafanye kazi ng'ambo ni kazi. Wale wanaweza kwenda katika affordable housing na markets na hostels ni kazi. Wale wanaweza kwenda kwa digital jobs wafanye kazi katika mitandao, BPO, business process outsourcing, wanaoweza kufanya kazi kwa ICT hub, wale wanaoweza kufanya kazi katika Jitume Labs, hiyo ni kazi. Na vile vile nyinyi mlio hapa, ukiwa na biashara yako, hiyo biashara ni kazi ama si kazi? Si unaamka asubuhi unaenda kujituma? So this is the plan. Na mimi nataka niwaeleze vijana wangu, this is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema watu waende wapatiwe msaada, lakini unaambiwa pesa walipatianwa watu, lakini hawajulikani ni kina nani. Leo tuko hapa, tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Mimi sitaki kuambiwa story ati oh, unajua tulifanya. Mimi ninge decide kukaa State House. Iko na ofisi kubwa hapo na carpet na nini, si ndio? Lakini I am here deliberately because I want to make sure that each and every one of you goes away from here with their money. Mimi sitaki nipigishwe story ati ilienda ikarudi ikateremka ikashuka. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Najua watu wengine wananiambia, oh, rais anafanya nini na vijana huko, angekaa ofisini, oh, sijui nini, hii pesa tu ingetumiwa nani nani. Mimi nimeona mambo bwana. Unaweza kuambiwa ilifanyika na kumbe haikufanyika. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwapongeze. You people are the ones who are going to drive this country into the future. Unaona mtu wa kujituma, yaani anasoma, amesikia ya kwamba ukienda 254 iko kitu inaitwa Nyota. Mtu mwenyewe anaenda hapo 254 Nyota, anafinya. Alafu anasonga, anaambiwa apply, ana apply. Anaambiwa kuja training, anakuja. Anaambiwa twende, iko maneno hapo, unaenda. That is the spirit, the Kenyan spirit ya kujituma. And I must to say to all of you, congratulations. I see Kenyans. Naona huyu mama ako na mtoto. You know? Hajasema mi niko na mtoto nisiende. Alikuwa na mtoto.
Akabeba mtoto wake akaenda training. Amechukua kuja hapa leo maneno ya siasa. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Mambo ya siasa iko na siku yake bwana. Ama namna gani? Na kila mtu atajipanga na mambo ya siasa. Ama ni namna gani? Yes, kila mtu atajipanga na siku ya siasa. Nyinyi mliambiwa ya kwamba ili uapply Nyota lazima uwe ni wa chama fulani. Mliambiwa lazima nyinyi ni watu wa kundi fulani ama jamii fulani. Si kila mtu aliapply. Hakuna kusemekana wewe ni wa dini gani, hakuna kusemekana wewe ni wa chama gani, haijasemekana wewe ni wa mrengo gani, haijasemekana wewe ni wa one term ama two term ama long term ama no term. Kila mtu amekuja hapa kwa sababu ya mambo ya biashara. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Unajua shida hii ya Kenya for a long time, anything that is done inafanywa na lenses ya siasa, lenses ya siasa, siasa kidogo. Ndio mi naona ndugu zangu wengine hapo wanajaribu kusema, oh, president ameenda anapatia vijana 50,000 kwa sababu anataka kuwahonga. Sasa mi nataka niwaulize vijana wa hapa, mliulizwa mkuwe wa chama fulani ndio mkuja hapa? Mliulizwa mrengo gani mna support? Mliulizwa ni mwanasiasa gani mnaunga mkono? Si kila mtu amekuja hapa kwa sababu nyinyi ni vijana wa Kenya. And let me tell you, mimi nimeanza hii mradi kule Kakamega, nimekuja Eldoret, nimekuja Nakuru, leo mimi niko hapa Nyeri, kesho nitakuwa kule Samburu, baadaye nitaenda Meru, alafu nitaenda Machakos, nitakuwa Nairobi, alafu nitaenda Pwani, alafu nitaenda Nyanza, because this is a national program about the young people of Kenya. It is not about politics. Nyinyi mnanielewa, my friends? We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize, my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, oh, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture.
You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to run the housing program. So they cannot connect. They don't know the connection between industry and the housing. And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambaye, anyway, sitaki kusema sana. Nyinyi mnanielewa? So I want to tell you, the young people of Kenya, this is our country. We are the ones who are going to make this country go forward. And I am very confident that we are going to transform this country in our lifetime. We will support those who want to do business like yourself. Wakati tuli roll out Hustler Fund, wakasema, oh, shilingi 500 itasaidia nini mtu? 2,000 itasaidia nini mtu? 5,000 itasaidia nini mtu? Today, Hustler Fund is giving out as much as 150,000. Today, we are lending 50 million shillings every day. 50 million shillings every day on Hustler Fund. And that money, we intend to grow it. Hapa kwa hii mkutano, I can say without fear of any contradiction, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu, sijasema yule amelipa ama hajalipa. Nimesema hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli? Si ni kweli? Yes. And there are people who are making use of that fund because there is no security required. Huhitajika kujua anybody, huhitajiki kuwa na chochote. You only need your phone, you only need your telephone, your ID, and you can do whatever you want to do. Today, Hustler Fund is lending up to 150,000 per person for those people who know. And the people of Nyeri, I said yesterday, are the best on Hustler Fund. Watu wa Nyeri ndio wako mbele sana. Wanakopa wakilipa wakisonga. Ye, mnanielewa? So, what am I saying? I am saying we have different interventions. Tuko na intervention ya wale waliosoma, tuko na intervention ya wale ambao wako katikati, because we believe that every person must have an intervention. Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa amekuwa excluded kwa hii mpango kwa sababu ya masomo yake? Si hata yule mtu ambaye hana masomo ako hapa? Yes. Because when we said bottom up, we wanted everybody from the bottom. Hata yule ambaye hajasoma must be able to benefit from a government program like this one. Tumeelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyeri tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyandarua tuendelee ama tuendelee? Na Kirinyaga je, tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, sio? Tuko pamoja? Na mambo hiyo ingine tutapatana kule na mbele kwa mambo ya all these other things. For now, my focus, my commitment is to deliver on what we agreed with the people of Kenya on matters to do with empowerment, on matters to do with young people, on making sure that we grow our nation, we stabilize our economy, we make sure that Kenya moves forward. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, leo mkitoka hapa, sawa sawa, leo mkitoka hapa, ngojea kidogo, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Leo mkitoka hapa, let him just sit down. Leo mkitoka hapa, mko na pesa zenu, kila mtu hapa, si ndio? Kwanza mmekuja na simu zenu, kila mtu amekuja na simu yake, eh? Ehe. Na mko na Fuliza, eh? Mchunge Fuliza kwa sababu tumeweka special app, hatutaki iende kwa Fuliza, tunataka iende kwa biashara.
Si ndio? Na tunataka pia isiende kulipa Hustler Fund, tunataka bas, wacha nisikie from Bwana Kahiga. Hawa, one minute.
Asante sana.
Wengi wao ni wafanyabiashara. How is your government in the county going to support them? How do you will partner with them? They need to hear some words from you. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Rais, wageni wote waliofika hapa. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni hapa Nyeri. Watu wa kutoka Nyeri, tupige nduru za kukaribisha wageni. Asante sana. Your Excellency, ningetaka kusema hivi, hawa vijana walio mahali hapa ni wale ambao systems za Kenya zilikuwa zimewaangusha kidogo, kwa sababu wangetakikana wasome sana, waende university na pengine watoke katika jamii fulani. Lakini mpango huu wa Nyota umekuja kuwasaidia, na ningetaka niseme hivi hadharani, like you have said, Zakaria 4:10, let us not ignore the humble beginnings. Nilikuwa nafanya calculation zangu, Your Excellency, katika 50,000 Kenya shillings unaweza nunua car washing machine, unaweza nunua welding machine, unaweza fungua kiosk ya soda, unaweza fanya vitu vingi. Na sisi kama serikali ya county tulikuwa tumeanza mpango kama huo na vijana wachache tukishirikiana na Coca-Cola ambao tuliita kujiajiri program, na tumeona wale vijana wameendelea. Leo tu uniruhusu niombe hawa vijana wote, zile pesa ambazo umezipata siku ya leo, put it to good use. Hizo pesa ziwe ni mwanzo, foundation yako ya kujijenga. Na kama county, sisi kitu cha kwanza tutafanya, once you identify mahali unataka kufanyia kazi, tutakusupport hapo utakapokuwa. That is number one. We'll give you space ya kufanyia biashara. Number two, sisi kama county government tutakupatia waiver ya license ya mwaka mzima. Ndio sasa ukiingia ni kufanya nini? Kusonga ni kusonga ni kuso. Na ikifika next year ukiona biashara haijakuwa vizuri, tuje tuongee, tunaweza ongeza mwaka ingine moja. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Badilisha, gavana wetu wa kutoka Nyandarua.
Haya, wananyota hoi! Nyandarua mpo? Nyeri mpo? Kirinyaga mpo? Murang'a mpo? Kwa niaba ya watu ya Nyandarua nataka kushukuru sababu ya hii program. Mimi ninajua kuna mti fulani unaitwa oak tree. Ile mbegu yake huwa ni kidogo sana, lakini inapoingia kwa mchanga inatoa mti mkubwa sana. Kwa hivyo hizi fedha zikiingia vizuri kwa mchanga mzuri, Mimi ninajua.
Ngoja kidogo mheshimiwa, 1 minute. Kuna kazi hapa nataka nifanye. Meanwhile nataka hawa wangwana wakiongea mambo inafanyika.
So His Excellency
Sasa
atafinya buzzer in 3 seconds. Tuko tayari? Afanye ile kitu. Afanye ile kitu. In 3, 2, 1, pesa mfukoni.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Aya.
Angalia simu, angalia simu, angalia simu.
Aya, aya.
Haya,
Wase wase, wase wase, angalia simu mtu wangu, angalia simu mtu wangu.
Aya, aya.
haya.
Badilisha, endelea.
Sasa ukiendelea kuangalia simu, nimesema hiyo ni mbegu kidogo imeingia hapo, na ukiweka kwa mchanga mzuri itakuja kuwa mti mkubwa sana. Niseme kama sisi watu wa Nyandarua, vile gavana wa Nyeri amesema kwamba tutawapatia space ya kufanyia hiyo kazi. Kitu cha pili, tutafanya waiver ya license ili pesa hiyo iingie kwa biashara. Kitu cha tatu, tutawapatia extension services ya wale officers wetu wa trade na wa youth ili muendelee kupata mafunzo na biashara yenu iwe sawasawa. Kitu cha nne, wale ambao mtafaulu kuproduce goods, tutakuwa market kwenu, tutahakikisha sisi ili nyinyi muendelee. Na la mwisho, tutafanya recognition ya wale ambao watafanya biashara bora zaidi. Tutazunguka kuona.
1000. Alafu kwa hiyo 25,000 unaweka savings 3,000. Ile unachukua leo yote 25, lakini this is how to follow. Tuanze hapo. Wapi mwenye mtu wa kutufuatilia hapo, angalia kwa pale dial 254 star 254 hash.
254 hash. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Haya.
Welcome to the Nyota Project.
Meanwhile, wakati hiyo kazi inaendelea, wacha nimuite Deputy Governor wa Murang'a aseme jambo, alafu tutaendelea. And as the Deputy Governor ataenda kuongea, nimepata information kutoka governor wetu wa Kirinyaga. Amesema vile vile hakupata habari kamili ya kufika hapa, lakini amesema vile wenzake wamesema, vijana wa Kirinyaga mtapata waiver ya biashara zenu ama ya license fee. Number 2, amesema atawasaidia na capacity building kupitia kwa business support ya wale ambao ni extension service wafanyabiashara. Endelea my deputy governor.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana oye! Vijana oye!
Vijana wa Murang'a mpo? Vijana wa Murang'a mpo? Mimi kwa jina naitwa Steven Munania, naibu gavana kutoka jimbo la Murang'a. Na Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Nyota Program imekaribishwa sana kwa vijana wa Murang'a. Tunasema asanti sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikisikia watu wakisema 20,000 ni pesa kidogo nashangaa. Kwa sababu niko na mfano ya mpango kama huu ambao tunafanya pale Murang'a. Tulianzia mpango wa Murang'a Youth Service na hapo tunashikanga, so far tuko na vijana 8,000. Tunawapatianga 15,000 wakimaliza masomo ya pale ya ufundi. So far 6,000 young people wakitumia 6,000, wakitumia 15,000 wameanzisha biashara. As of the data yenye tuko nayo kutoka December 2025, wameandika vijana 15,000 kwa hizo biashara. Nataka niwahakikishie vijana wa kule Murang'a, ile mpango yenye tuko nayo ya kuhakikisha tumeungana na nyinyi kwa Nyota Program iko mara tatu. Ya kwanza, kama ungependa kuendelea na skills zako kutumia mpango wa Nyota, tuko na TVET ambayo iko kwa kila ward na tumezipea ile instructors na equipment, unaweza jiendeleza. Ya pili, pale Murang'a tunapea vijana wa Murang'a Youth Service tax waiver ya miaka 2. Hata nyinyi wa Nyota tunawapea tax waiver ya miaka 2. Ya tatu, kila mwaka ambapo tuna biashara zao, hata nyinyi tutaunganisha na services za entrepreneurship ambazo ziko na vijana wa Murang'a Youth Service, na ndivyo vijana wa Murang'a waweze kuendelesha biashara zao, wakuze biashara zao na ziendelee mbele. Your Excellency Mheshimiwa Rais, nataka nihakikishie hao vijana wa Murang'a, vijana wa Nyeri, vijana wa Nyandarua, vijana wa Kirinyaga, jambo la muhimu kama vijana ni kuhakikisha pesa yetu haiendi kwa pombe, haiendi kwa mihadarati, inaenda kwa biashara zetu. Tuandike vijana wenzetu, tuweze kujikuza, ndio Kenya yetu endelee mbele. Mungu awabariki na watendee mema. Asanteni sana.
Wapigie makofi, mpigie makofi huyu kijana jameni, deputy governor wetu. Very well spoken, my friend. Sasa mimi nataka feedback. Kama pesa imeingia, nataka nisikie. Wangapi pesa yao imeingia nione? Yaani ngojeni kwanza. Mimi nimeuliza. Sijasema wale hawajapata. Nimesema yule pesa imeingia kwa simu yako, nione kwa mkono. Nyinyi pesa yenu imeingia kwa mfuko, kwa simu? Hebu nione wale watu pesa imeingia kwa simu yao. Haya. Wacha ni kuja mrembo, kuja mrembo hapa. I want a few people hapa wakuje waniambie what their plan is. Kuja hapa mrembo. Unaitwa nani? Haya, niko na Nelias hapa. Nelias. Kwanza zimeingia ama bado?
Zimeingia.
Ehe.
Confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support 1138. Zimeingia.
Okay, Nelias. What is your plan on this the money you have received?
First of all, nataka kusema asanti. Tuliapply watu wengi sana, si ndio? We applied so many people, but si tulichaguliwa. And I would like to add, tutumie pesa mzuri. Currently, nilikuwa na kiosk. I have a kiosk. Already iko Chaka. Gavana, unajua Chaka? Milimani, huko juu kabisa.
Hata mimi najua Chaka.
Chaka. Nilikuwa na kiosk, unga tu na mchele, soda, but I'm planning hapo nje nijenge ka kibanda hapo, niongeze malemale na niendee makaa. Makaa ngunia kama 5 na malemale. Na through creating that pia nitape through ukiwa na shop na uko na malemale na makaa, huwezi uza peke yako. So through mimi kupata hiyo pesa Nitapea mtu mwingine kazi aniuzie makaa.
Mpigeni makofi jameni. So you are saying an extra person will have a job.
Yes, hoping ikipik tutakuwa tunafanya kazi watu wawili.
Very good.
So umenipea opportunity na pia nikapea mtu mwingine opportunity.
Pigie Nelias makofi jameni. Thank you very much, Nelias. You can stand here. Wacha ni where the other wakuja hapa, wakuja hapa hawa vijana wakuja wasimame hapa ndio ni waniambie story yao. Let me speak to this.
Tabitha Murithi.
Haya, Tabitha yuko hapa. Tabitha, you were among many people.
Yeah.
How did you, hebu nieleze, how did you apply? How did you come into this equation?
Kulikuwa na hiyo mradi nilisikia kuna Nyota ina applyiwa, a friend of mine aliniambia. So ni my friend.
Your friend alikuambia ati kuna program ya Nyota ina watu wana apply.
Yeah. Kuna program Nyota ina applyiwa, so nika apply, but luckily niliweza kufaidika na nilifurahi sana.
Ukaitwa, ukaambiwa, ukafuata ile maagizo.
Nikafuata maagizo, nikajaza, nikajaza na nikatuma.
Alafu baadaye ukaitwa.
Nikapata message. Nikapata message ya validation, tukaenda na pia nikapata validation ya kuambiwa nimechuziwa.
Katika hiyo mpango yote uliulizwa wewe ni wa chama gani?
Hapana.
Uliulizwa wewe ni wa mrengo gani?
Hapana. Yeah.
Alafu how did you come to this meeting?
Nilikuja hivi sababu nikakuwa selected kuwa kukuja huku Kabirioini na ndio maana niko hapa.
Very good.
Yeah.
So what do you intend to do with this money, my dear?
Anga ni 10 lands kuweka kazi ya kucha, kuexpand kucha, kuexpand kufanya kutrain watu kufanya kazi ya nywele, nita expand pia, nitaongeza kama ni watu wa kufanya kazi, nitaongeza watu wa kufanya biashara. This is my first time kupata pesa yenye damu hiyo ya kuboost biashara.
This is your first time.
Yeah.
Kuna jamaa ananiambia ati hiyo pesa ni kidogo sana.
Hapana, hii pesa ni mingi sana. Ni mingi.
How are you, my friend?
I'm fine.
Ehe, unaitwa nani?
Mi naitwa Anthony Gashoki Geshogo.
Gashoki. Haya, kutoka Gichugu.
Ya, kwetu ni Kirinyaga huku side yake na huko factory ya Kagaita.
Oh, hapo Kangaita. Mimi nimewahi kufika.
Pata pesa.
Ehe. Hebu soma hiyo message umepata hapo.
Mi inaniambia you confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support. Yeah.
Haya, wacha nikuulize. How did you apply? Uli apply namna gani? Kwanza wacha nikuulize. Umesoma kiasi gani?
Mi nilisoma, nilifika form 4.
Ulifika form 4. Umefanya course ingine yoyote?
Hapana, sijafanya kosi yoyote.
Okay. Lakini wakati ulikuwa una apply Nyota, uliambiwa lazima uwe na kiwango fulani ya elimu?
Ai, hapana. Hata mtu alikuwa anapata message, unaambiwa hapo neighborhood, unaambiwa we na wewe unaenda kuko na watu wengi, mnaambiwa endeni muapply hizo nini.
Yes.
Sasa mi nilienda nika apply, tukafunzwa vile tutafanya.
Yes.
Na hakuna uchaguzi hapo. Hapo ni kila mtu anakona kamafu sana.
Yes. Unajikaza.
Lazima nijikaze. Hii dunia inataka mtu ajitume na Mungu akubariki tu sana.
Kila mtu. Haya, so ungependa kufanya biashara gani na hii pesa?
Mi yangu na plan ni kuweka wa chicken.
Kuku.
Kuku.
Za broiler ama layers. Juu hizo zinaweza nisaidia tu sana.
Okay.
Na
Umewahi kufanya biashara ya kuku?
Ai, hapana, sijawahi, leo ndio nitajaribu.
Sasa ukipata nafasi unitafute, mimi ndio najua kufanya biashara ya kuku.
Hakuna, sawa basi, nitakutafuta tu sana.
Naweza kukusaidia maelezo kidogo.
Hakuna shida.
Sawa?
Okay.
Okay, my friend. Aya, wacha tusikie kutoka muungwana huyo.
Okay.
Ujambo, my friend. How are you?
Good.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Macharia Munene.
Eh?
Brian Macharia Munene.
Brian.
Yeah.
Haya. Brian, how are you? Uko salama?
Niko salama.
Pesa imeingia?
Yeah, ishaingia.
Okay. What do you do, Brian? Unafanya kazi gani kwa sasa?
Okay. I take a 20 bag kg.
Yes.
That is around 18, not 30, 25 bag kg.
Yes.
That is costing around 1850.
1850.
Yeah.
Okay.
Ile ni starter crab. Ukitoka pale nitaingia kwa finisher pellet.
Yes.
Nipe which is costing still around, is it 2K? Not around 15 something hapo.
Yes.
Nitaingia kwa layers, which nitanunua in bulk now, which I'm planning to buy around 2 bags, which is costing 4K.
Yes. Yes. Yes.
So yeah, moja ina cost 4K sahi kulingana na vile nimeenda market na nikaona, na niko sure before ziishe hizi kuku zitakuwa zishaanza kutoa mataa, na niko sure siku moja nitakupiga kompe.
4K. Yes. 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 Utanipiga kompe.
Eh.
Mimi niko tayari, nitakugojea.
Yeah.
And then I will support you. Sawa sawa.
Yeah.
Tupigie Brian makofi jameni. Huyu jamaa anasema ametufanyia hesabu. So hiyo 50,000 unaona itatoshea hapa.
Yeah, nishapiga calculation, niko rada sana.
Okay, thank you very much. Let me get somebody from Murang'a. I think we have not seen somebody from Murang'a. And then we have another lady from Nyeri. Somebody from Murang'a. Yes, my dear. How are you? Very good.
Na ushike.
Unaitwa nani, my dear?
Naitwa Peris. Yes. Okay.
So Peris, umepata pesa?
Nimepata.
Explain to me, how did you apply?
Okay, for me, I had a friend of mine anafanyanga kwa youth service hapo Othaya, akanipigia simu juu kuna pesa, kuna loan nilikuwa na apply niweke kazi. Akanipigia simu akaniambia kuna pesa inaweza kusaidia ina apply, uapply, na akanitumia hiyo link venye nitafanya. So nika apply nikakuwa success.
Very good. Ulienda kwa training?
Nilienda siku 3.
Siku ngapi? Siku 3. Ukafanyiwa training.
Nikafanyiwa training.
Alafu ukapata message tena, sasa ni kukuja na huku.
Nikakuja huku.
Very good. Unafanya biashara gani?
Okay, for now my plan ilikuwanga, unajua huku nini Murang'a, huku Nyeri ni watu wanapenda zile chakula za Ukikuyu.
Ndio.
So for me nilikuwa nataka kuweka Uji Power, a hotel.
Ujipawa.
Uji Power. Uji Power huwa inapikwa na ndoma, mianga, maziwa na ndoma.
Very good.
So hiyo ndio nilikuwa na plan.
Umefanya hesabu? Umepiga hesabu ukaona kama itatoshea?
Okay, nimepiga mahesabu but hata kama haitoshi
Utaanzia.
nitaanzia juu hiyo machini yenyewe ya kublend, hiyo blender inatoka 13,000 plus kukodisha nyumba 6,000 plus ninunue tu vikombe hivi twa kuanzia na tujaa tu.
Sasa unajua ukinunua blender ulipe rent, alafu ununue hiyo vikombe na nini ya kudispense. Hapo sasa watu wa Nyota wakijua umefanya hiyo kazi wata release the other 25,000. Sasa hiyo ndio utatumia sasa kusukuma.
Ku expand kazi yangu.
Ni sawa hivyo?
Kabisa.
Very good.
I'm happy, thank you.
Mimi nataka nikuulize, kuna mtu yeyote alikuuliza hongo ati umbribe ndio ukuje kwa hii?
Hapana. Hapana, hapana.
Ni wewe tu kujituma na simu yako na kwenda kufuatana na watu.
Mimi
Sawa? Very good. Asante sana.
Thank you so much.
Thank you very much.
Bye.
My dear, mtoto anaitwa nani kwanza huyu jamaa?
Anaitwa Ariana Gathoni.
Gathoni, habari yako my dear? Habari Gathoni? Unataka hii? Gathoni, how are you? Huyo ni mama. Angalia wale wadosi. Ndio hawa. Haya, asante. Okay, Gathoni, thank you very much. Okay. Naonekana huyu mtoto wako nitahama naye. Sasa amesema amejua tutaenda pamoja eh? Si yule alikuwa mama. Haya, wacha tuendelee. Wacha nisikie huyu mama. Sasa wacha nibebane na yeye kidogo. Unaitwa nani my dear?
I'm Lydia Wairimu Mwangi from Murang'a. I'm very happy. Sijui hata niseme nini. Juu at least nimepata something itanirudisha penye nilikuwa. I used to sell clothes. I had an emergency getting my baby. So everything went off. So now I have gotten something that will make me start up. Penye niliachia, I'm very humble and very happy. Hata sijui niseme nini.
Mpigeni makofi my dear.
Eh? Lydia.
Huyu Lydia. So what are you planning to do with this money, Lydia?
Okay, I've planned to start ladies' clothes and men. I've already budgeted it and I have my plan for it. I will start it and I'm sure I will make it.
Asante sana. That kind of confidence is good.
Thank you.
Sawa sawa.
Yeah.
So hiyo biashara umeshawahi kufanya siku ingine?
Yeah, ikaanguka, but sai najua itapick.
Itapik. Very good. Unafanyia biashara hiyo wapi pale Murang'a?
Okay, hapo Kabati.
Kabati.
Yes.
Okay.
Yeah.
Very good.
Thank you.
Naona mtoto amelala. Eh? Okay. Ulikosa mtu ya kumwachia mtoto?
Mama, unang'ang'ana tu na kila kitu yako.
Okay. Haya, asante sana Lydia.
Karibu, asanti, tumefurahia.
Thank you. Thank you very much. Yes, can you tell us your name, my dear?
My name is Esther Njoki. Esther Njoki from Maragua, Murang'a.
Yes.
And nimefurahia kupata hii 22,000 na nitaenda nifungue kazi. Nataka kufungua grocery that is inclusive of cereals, grocery shop.
Tunataka kufungua nini? Grocery.
Shop. Yenye iko na cereals na hii itanisaidia sana, nitaenda nifungue nayo na hiyo ingine ikikuja sasa nitaongeza stock, kazi endelee vizuri.
Umeshafanya hiyo biashara hapo nyuma, the same business. So what was the challenge? What has been your challenge?
Challenge tulikuwa yani kukua tu uko na vitu dogo, lakini sasa venye niko na pesa hii sasa nitaenda niongezee stock, nikuwe na kabiashara kenye kako na maana.
Yeah. Ehe. Wale wanasema ni kidogo.
Wale wanasema?
Kuna watu wanasema ni kidogo sana.
Ah, ah, hii si dogo kwangu. Kwangu iko sawa.
Kwako iko sawa.
Kwangu iko sawa.
Na unajua kuna 3000 imeenda kwa savings.
Najua hivyo.
Na kuna 22 ingine itakuja.
Hiyo itakuja tutaongezea.
Na 3000 ingine kwa savings. So hiyo ni sawa for now.
Iko sawa.
Asante. Wish you all the best.
Asante. Thank you so much.
Asante sana. Pongezi. Tumpigieni makofi jameni huyu Esther. Oh, boss. Boss leo umepatikana. Sasa hii mtoto, boss ni fire si fire. Rais wetu ni fire si fire. Mpaka mtoe amesema ndio hiyo fire. Hey. Sasa boss sijui itakuwaje hapa. Hey. Yes. Yes. Unaitwaje? Eh? Shika hii.
Joseph Morito.
Ati unaitwa nani?
Joseph Morito.
Joseph Morito.
Morito. Yeah.
Kumete ko.
Nyandarua County.
Nyandarua ko.
Nyandarua County, Rurii Ward.
Ko.
Nyandarua.
Rurii.
Yeah, Rurii Ward.
Rurii ko Mirangine.
Rurii Ward, Manyatta.
Rurii Ward.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Naona wewe ni special, unafanyanga biashara gani?
I'm a farmer.
Wewe ni farmer.
Yeah, dairy farmer.
Unalima nini? Dairy.
Yeah, I do dairy farming.
Ehe.
Yeah.
Hii maneno umeanza umepata leo unataka kufanyia nini?
I'll empower my dairy farming.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Because nimekuwa nikifanya and chenye nimekuwa na challenge yake ni sana chakula ya tuseme ya hizi mbuzi zangu.
Yeah.
Sana nitaisiaga.
You do goat, dairy goat farming.
Yeah, goat dairy farm. Yeah.
So challenge ni chakula ya mifugo.
Yeah, mifugo na machine sasa hizo ya kusiaga.
Yes.
But for now, hiyo pesa nitaitumia kusiaga hizo maji ya chakula ya ng'ombe, ya mbuzi na ng'ombe.
Yes. Yeah.
Na bado itanisaidia hadi kufanya marketing.
Yes.
Ya cause marketing pia ni challenge kwa hiyo.
Yes.
Yeah.
So umepata 22,000.
Yeah, nimepata.
Unajua kuna 3,000 imeenda kwa savings yako.
Yeah.
Na kuna 22,000 ingine itakuja baadaye.
Sure.
Na another 3,000 iende kwa saving yako.
True.
Kuna watu wanasema hii pesa yote 50,000 total ni pesa kidogo sana.
Yeah.
Unasemaje wewe?
Kwangu mimi si kidogo.
Si kidogo. Kwa sababu itakusaidia.
Zaidi ya sana.
So tuendelee na hii program.
Sana kabisa.
Tusaidie vijana wengi mpaka walemavu.
Wote wasaidike. Wote wasaidiwe.
Unaitwaje?
Naitwa Joseph Morito Kariuki.
Joseph Moricho Kariuki.
Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Good luck in your business.
Amen.
Thank you very much.
Thank you too.
Boss, tumemaliza, lakini sasa sijui itakuwaje sasa.
Asante sana. Inaonekana nitatoa mtoto huku Nyeri nipeleke nyumbani. Eh? Na mtu asijaribu kusema ati pengine mambo haijulikani. So nimepata huyu mrembo, lakini nafikiri tutawachia hapo. Mimi nitanegotiate na mama ya huyu mtoto kama anaweza kunipatia niende na yeye nyumbani. Si ndio, my dear? Eh? Itakuwa sawa. Bas, otherwise mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tunapata taarifa ya kwamba tayari watu 6,027 wamepata pesa zao. Tayari 132 million iko kwa hii kiwanja hapa, kwa mahali tumeketi. 132 million tayari iko hapa. Hebu nione, weka simu juu ama mkono juu kama umepata pesa zako. Nyota, tulisema pesa mfukoni. Nyota, nyota, Ni kweli ni si kweli? Ni leo si leo? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Asanteni sana na hapo mbele, and that is how we are going to move Kenya to the next level. Pesa munatumia vizuri. Mumesikia tumesema hiyo pesa sio ya vileo, hiyo pesa sio ya starehe, hiyo pesa ni ya biashara. Tumeelewana jameni? Na pia mjue vijana kama nyinyi 100,000 Kenya watapata msaada huu, na tukimaliza tutakuwa na awamu ya pili ili tuwafikie ndugu zenu wenzenu ambao hawakupata nafasi katika awamu hii. Kuna wale nimesema wa program zile zingine. Program ya mwisho ambayo sikuwaambia ni program ya Access to Government Procurement Opportunities. Tunatafuta vijana, kina mama, single mothers 600,000 ambao tutawasaidia na training waweze kupata nafasi ya kufanya biashara na serikali ya kitaifa na serikali ya county. Kwa hivyo we are looking for those people, we want to train them, we want to give them skills and we want